Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji katika Kristo, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 hadi sura ya 8 aya ya kwanza, na Injili ni Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 30 hadi 35. Tusikilize Injili. Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote tupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Wazo kuu, ndugu wapendwa, ni Yesu ni mkate wa uzima. Napenda nitafakari pamoja nanyi ujumbe wa neno la Mungu tunaoupata katika masomo ya leo, ambao ni Yesu ni mkate wa uzima. Ndugu zangu, tunapohisi njaa na kiu, tunahitaji chakula na kinywaji ili kuondoa njaa na kiu hiyo. Hata hivyo, njaa na kiu hiyo hujirudia tena na tena, na hivyo hatutosheki. Hali kadhalika roho zetu huhitaji chakula na kinywaji. Yesu anatuahidi na anatupatia chakula cha roho zetu kitakachotupatia uzima wa milele, tofauti na chakula cha mwili. Mwinjili Yohane anaonesha kuwa Yesu anaweza kuwalisha watu kwa chakula cha kawaida. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 11. Anaweza pia kuwalisha kwa chakula cha mbinguni. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 33. Mkate anaotupatia Yesu ni mkate wa uzima, yaani mwili wake ambao ni bora kuliko mana iliyoliwa na Waisraeli jangwani. Mana ya jangwani na mikate iliyoongezwa na Yesu jana yake ni vielelezo tu vya mkate wa kweli. Chakula cha kweli na cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni. Yesu ni mkate wa uzima, ambapo tunakiri kwa imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyeshuka duniani kutoka mbinguni. Tunakula chakula hiki ambacho ni mafundisho yake na ni Ekaristi Takatifu, yaani mwili wake, tukisadiki kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Baba kutukomboa. Tunapokula chakula cha uzima tunasadiki maneno yake. Ndugu zangu, tunapaswa kusadiki kuwa mkate unaotolewa kama mwili wa Yesu si ishara tena, bali ni uhalisia wa mwili wake mwenyewe. Yesu anautoa mwili wake ili tuwe na uzima kwa kula mwili wake na kuinywa damu yake. Yesu anadhihirisha kwamba aendaye kwake hataona njaa tena, na amwaminie hataona kiu kamwe. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35. Hakuna anayemwendea Yesu na kukataliwa. Yesu anatualika tumwendee yeye na kumwamini, maana kwake tunapata shibe kwa karamu iliyoandaliwa kwa mwili na damu yake. Katika somo la kwanza, ndugu zangu, tunamwona Mtakatifu Stefano shahidi ambaye alipata chakula cha uzima wa maisha yake katika Kristo. Hakuwa tena na njaa na kiu ya ulimwengu huu, bali imani yake aliweka kwa Kristo mfufuka. Anayachukua maisha ya Kristo, na kama Yesu aliwaombea msamaha wale waliompiga kwa mawe hadi kufa, na alikabidhi roho yake kwa Kristo. Imani yake kwa Kristo inampatia uzima wa milele. Kwa kuiga mfano wake, tunaalikwa tumwendee Kristo kwa imani thabiti.
Naye atatupatia chakula cha uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Gasto Bahati wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwanafunzi wa teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea.